Basi wanadamu hata uwawekee kiti ni atang'ang'ania kusimama, yani na anasimama pale, ukimuuliza sasa, sisi tumeumbiwa shida, hauwezi kuelewa shida sisi, yani na vitu viko, hutaki kukaa, unasema umeumbiwa shida. Ni kama hivi Yesu yuko, hutaki, sisi tumeumbiwa magonjwa. Bwana mimi naumwa leo, nikipona kesho. Yani hata unaona leo nina nafuu, kesho kutwa nitaugua. Yesu yuko mzima hapa kutoa toa hivyo vitu viugonjwa gonjwa visivyo na sababu. Bado wewe unajiwekea fungu la kuumwa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie kama unapenda fungu la kuumwa, mwambie kila la heri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini una kila sababu ya kubadilisha chaneli. Kuna wakati ukiangalia TV ukiona hii channel haieleweki eleweki, si una change channel. Haiwezekani hata siku moja we uko kwenye mkutano huu halafu bado ukitoka kwenye mkutano huu kuna sehemu kiduka cha madawa wanakuita mteja. Yaani we ni mteja wa duka la madawa. Mnaitana mteja na muuza dawa. Akikuona karibu mteja duka la madawa. Maana yake nini? Maana yake ugonjwa kwako ni makao makuu. Unakula vitu kwa mafungu mafungu. Meshaandikiwa usile nyama, mayai usiguse, maziwa acha. Yaani tu vitu tote tutamtamu, hujui ladha. Haleluya. Ashukuriwe Bwana kwa sababu mimi sina kitu ambacho sili. Ila vipo ambavyo sipendi tu, lakini sio kitu ambacho eti daktari amesema usile. Kula kila kitu. Na vile wanavyokataza ndio na vila sana. Haleluya. Kuna sehemu tulienda kwenye mkutano, mtumishi akaja akauliza, akasema, "Samahani mtumishi, utatumia kiti moto?" Nasema lete lost.